Hamjambo kina mama, wazee, vijana, hamjambo tena. Kwa majina naitwa Mumina Gollo Bonaya, Waziri Mumina Taabo Golo. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo mimi nimesema nikuje niwasalimie. Watu wengi hawajaniona, wanasikia tu nyimbo Taabo Golo, si ndio? Sasa leo nimefika hapa mnione sura na msikie sauti yangu. Hiyo si ni sawa? Tunataka kufanya kazi. Na ukitaka kufanya kazi unaelezea raia sera yako, si ndio? Tuko na sera tosha ya kubadilisha maisha ya watu wa Isiolo bila kuacha jamii hata moja nyuma. Jamii ya Ogaden ikiwa ndani ndani, si ndio? Ile ajenda tuko nayo upande yangu kama kiongozi ambaye anatafuta kiti ya kina mama, vile mnaelewa mimi ni educationist, mimi ni mwalimu, si ndio? Na nimefanya kazi kwa ministry mambo ya elimu. Mnanisikia? Elimu ni muhimu sana. Vijana na wasichana wetu lazima wasome, na wakimaliza kusoma tunataka waweze kujitafutia chakula, si ndio? Na si wote wanaweza andikwa kazi kwa ofisi. Hata mimi sahii nikisema sahii ofisi yangu nitapeana nafasi moja, gavana akisema si wote wanaweza andikwa. Kitu ya muhimu ni kufunza hawa ujuzi ya mikono, skills ya kwenda kujitafutia. Kwa hivyo ile sera kubwa najua hata serikali ya gavana itakuwa nayo ni kuhakikisha vijana wetu wameingia technical colleges, wajifunze mambo ya engineering, mambo ya kujenga manyumba, mambo ya kutengeneza magari, wasichana wajifunze mambo ya salon, mambo ya hiyo kazi yote tutafanya. Sawa sawa. Mambo ya youth empowerment nimetaja, mambo ya kina mama. Ndio. Ile kitu wa mama wanahitaji ni ujuzi na pesa ya kufanya biashara. Kwa hivyo tutaweka pesa kwa mfuko ya kina mama. Mambo ya security, nyinyi ni wafugaji. Si mnaweka mifugo? Si mnataka security tosha? Hiyo security tutashirikiana na serikali kuu tuweze kuweka security ya kutosha. Na kama kuna ile biashara ya wafugaji inafaa kushughulikiwa, tutahakikisha usalama iko kila mahali na hiyo mambo inafanyika. Lakini cha muhimu zaidi, hakuna maendeleo inaweza fanyika kama jamii imegawanyika. Mnakubaliana na mimi? Tunataka kuleta jamii zote za Isiolo pamoja, wakae na heshima na amani. Mmekubaliana na mimi? Ya pili, tunataka wale viongozi wako na energy ya kuhudumia raia. Energy iko hapa. Si mnaona gavana yenu ako na energy? Si anaweza kimbia? Na si mnaona women rep yenu ako na energy kutosha? Sisi energy yetu ni ya kufanya kazi na kuinua maisha ya kila mtu ambaye anaishi hapa Isiolo. Lakini kaunti ya Isiolo kila mtu ni ndugu na dada, na tutabaki hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi kwa heshima na unyenyekevu nawaomba kwanza kina mama na vijana na wazee, mtupatie kura yenu, mtuamini kwa hii uongozi, mtuombee Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwapatia ile huduma mnahitaji kama jamii za Isiolo. Kwa hayo machache,